Sema kweli Roma simjui.
Yote nadeka kama nkoshante kifuani kwa Madangote.
Namuona hivyo kwenye ma TV. Ile nyimbo mimi sijasikia kwa sababu huwa sitembei sana kwenye maakaunti ya watu. Nimeona nimetumiwa DM. Maana nasema mambo tena Madangote na Anko Shamte.
Yote nadeka kama nkoshante kifuani kwa Madangote.
Nikashangaa jamani kitu gani? Nikaona sio mbaya. Sikaimba tu mwanangu. Unajua mtu unavyoimba kitu unamtizama yule mtu yupo kwenye sehemu gani. Kanaona mimi nipo kwenye peak. Ndo akaamua kuniweka. Si unaona nyimbo yake inavyoyoyoma.
Trend namba 1
Tena ukiruzia nini? Mama Dangote labda angemweka mwingine isingetizamwa sana.
Mama Dangote.
Nashukuru mwanangu kwa sababu hajatukana, kaimba, kantaja vizuri, hata mimi ninazidi kujulikana. Namshukuru Mungu amjalie.
Na kweli unadeka nani, Anko Shamte anadeka kwenye namna ambayo Roma ameizungumza.
Afu nawe
Na yeye ameonaje kwamba Anko Shamte anadeka sana kwenye kifua chako?
si alikuwa anamuona zamani anavyoniimbia au kwa uoni zamani Anko Shamte anavodeka na manyimbo chombe shombe na upala wake chombe.
Kwa nini unasema zamani?
Sina huwa ananiimbia, unaniona siku hizi ananiimbia.
Kwa nini siku hizi hakuimbii?
Si aniimbii tu, aimbi tu siku hizi kaamua.
Kwa maana miaka inaenda anapunguza au ameshaanza kuzoea
Tushakuwa watu wazima, lazima mambo mengine unaweka private, sio kila kitu. Ile ilikuwa wanasemaje, kipya kinyemi zamani, tena kila siku mapicha manini, lakini sasa tunapumzika, tunaachia watoto. Unaona watu wengi wanatugeza siku hizi, kila mtu yeye na demu wake, mara amevaa sare, mara nini, wanaimbiana. Lakini sisi ndio nambari 8 kwa kujisemea Wahindi, ndio nambari 1. Tumeanza kufanya vitu hivyo, tumeachia watoto.
kabisa. Bwana, watu walikuwa wanahoji anko no, haumuoni anko kwenye hizi trip Zanzibar, South Africa.
Unaoji nini? Si anauza viwanja au hujamuona kwenye viwanja?